Media Day ya JKT Tanzania na hapa ni Mbweni jijini Dar es Salaam. Tumekuja kuzungumza na wachezaji wa JKT Tanzania. Mimi nakwenda kuzungumza na Mdachi, ni mchezaji wa JKT Tanzania. Tunakwenda kuyazungumza yale ya kimichezo na burudani. Ndugu yangu, uko poa?
Yeah, niko poa.
Heri kabisa.
Heri kabisa.
Usicheke huko, sitaki. Huko siendi unakotaka kunipeleka.
Okay.
Bwana, tuanzie hapa. Nataka kufahamu kitu kimoja. The real life ya maisha ya JKT Tanzania kwa upande wako ni maisha ya namna gani haswa?
Maisha kama familia kabisa. Yaani tunaishi na upendo, tunaheshimiana. Kama kutakuwa kuna changamoto yoyote tunaipeleka kwa management, wanatusikiliza, alafu wanajaribu kutafuta solution.
Nianze kuuliza maswali ya mpira kwanza, alafu baadaye nitakuja outside of the pitch. Au inakuwa imekaa, si imekaa poa?
Niko hapo.
Imekaa poa. Basi tuanzie hapa. Ligi kuu kwa msimu huu kwa upande wenu ni ligi kuu ya namna gani hasa kwa namna ambavyo ninavyoitazama ya msimu huu?
Sasa hivi msimu huu tumeperform nzuri kuliko msimu uliopita. Kama umetufuatilia msimu uliopita tumeishia nafasi ya 6.
Ya sita.
Ndio. Ambao tumeishia na point 36.
36.
Ndio. Na sasa hivi tuna nafasi ya pili, 28, 28.
It's almost 20 28.
Kwa hiyo tumeimprove kwenye factors nyingi. Ndio.
Kuna namna mmeachieve kwa namna moja au nyingine.
Ndio.
Exactly, si ndio?
Ndio.
Okay. Mbali na mpira, kitu gani haswa kwa msimu huu mmekutana nacho kigingi kizito kweli kweli kwenye timu ambazo zinazoshiriki ligi kuu ya NBC Premier League, mkasema nyi wenyewe hakika leo tumekutana na mpinzani mkubwa kweli kweli?
Mechi zipo nyingi. Maana unajua mpira ni mchezo wa bahati na pale timu pinzani ikifanya makosa wewe unatakiwa urekebishe, ufanye replacement, ufunge magoli.
Replacement, yes.
Kwa hiyo mechi zipo nyingi ambao unaweza kukuta tulikuwa tunatakiwa tu fungwe, lakini hatujafungwa, tumeshinda. Kwa hiyo kidogo inakuwa ngumu kujibu hiyo swali. Tuseme kama mechi ya Mashujaa
Yes.
tuliongoza kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili wameingia tofauti ya Mashujaa. Na kuna mechi nyingine kama ya Dodoma. Yaani hizi sio kama kuna makosa makubwa, tuseme kama sisi wenyewe binafsi kama mistakes za personal na pia za team, lakini sana sana ni zinakuwa personal.
It's a mistake.
Kwa ndio ipo hivyo.
Umeizungumzia mechi dhidi ya JKT Tanzania. Nataka kufahamu kitu kimoja. Kuna battle la namna gani haswa linapokuja kwenye hizi timu za jeshi? JKT Tanzania ni jeshi, Mashujaa pia ni jeshi. Huwa picha na taswira yake inakuwaje kuelekea kwenye mchezo husika?
Sisi kwetu hatuna mechi ndogo. Na kama ulivyosema timu zote mbili ni za jeshi. Upo. Na tunajaribu kuweka standard kwamba sisi JKT
Ndio.
tutakuzidi kwa defensively na offensively, kwamba kunyang'anya mpira, kuzuia na pia kushambulia, kutengeneza magoli. Kwa hiyo sisi tunakuchukulia wewe timu ya jeshi kama timu zozote hizo kwenye ligi. Kwa hiyo sisi tutapush uwezekavyo tupate point 3. Na hatutakuachia hata nafasi kidogo, hata upumue, urelax, hapana. Na sana sana hii ni dabi ya jeshi. Kwa hiyo sisi tunataka tuonyeshe watu jeshini na huku nje kwamba timu ya jeshi inaweza kupambana pia.
Which position do you enjoy tactically to play?
Kuplay, napenda sana kuenjoy namba 2, namba 7.
Yes, namba 2, namba 7.
Namba 7.
Ni unakuwa kuna, I know the defenders and the wings, huwa kunakuwa kuna changamoto sana unapokutana na beki mgumu sana, lakini pia vile vile unapokuwa unakutana na mshambuliaji anayejua kufanya attacking ya namna moja ama nyingine. Unadhani ni mchezo upi kwa upande wako ulikuwa mgumu kweli kweli katika ligi kuu ya NBC Premier League? The way either you are defending or you are attacking.
Kwa hapo Siwezi kusema kwa sababu bado mimi ni kama junior player, nafasi ya kupata kucheza kwenye ligi ilikuwa bado, lakini kwenye mechi za CRDB ninakuwepo.
Yes. Even though.
Even bado sijapata mpinzani ambao anaweza kusema amenisumbua.
Okay. Kitu gani haswa ambacho mnapokutana na timu kubwa hizi, maelekezo yake from the head until to the coach, lakini pia vile vile kwenye timu za daraja la kati, senior team, ni kitu cha namna gani haswa ambacho huwa mnaambiwa na kukizingatia kuelekea kwenye mchezo husika ambao mnakwenda kuupambana? Either timu mnayokwenda kukutana nayo inaweza ikawa kubwa kuzidi ya kwenu, ama timu mnayokwenda kukutana nayo inakuwa ni ya daraja la kati.
Kila mechi ina mbinu zake. Kocha anakuja kutuelezea kwamba kwenye mechi hii tunacheza na timu fulani, tunatakiwa tuweke structure ya timu hivi ili sisi tu perform uwanjani kama wachezaji. Alafu vingine sisi kama wachezaji binafsi tunajiongeza kile Mungu alicho kutupea.
Okay, mbali na football sasa mimi nakuja huko outside of the pitch. Ni mtu gani haswa kwa upande wako? Kitu gani haswa ambacho una feel huwa na enjoy kwa namna moja ama nyingine?
Mimi napenda sana kukaa sehemu ya utulivu. Yaani mimi sio mtu wa mambo mengi, yani napenda silent place, kwamba ninapumzisha akili, ninapata muda wa kupumzika, na pia napenda sana chakula.
Silent place. Chakula gani hapo ambacho umekizungumza?
Kwenye chakula sasa hapo kwa sababu sio tu napenda kula, najua kupika.
Mtaalamu.
Vile vile.
Mtaalamu kweli? Kweli?
Kweli kabisa.
Basi tuwape faida wale ambao wanautazama. Mimi naweza nikakutajia chakula hapa, alafu then wewe utanipa maandalizi yake. Si ndio?
Lakini sio vyakula vyote sasa. Maana sio chef kabisa. Siseme kama chef najua kupika kila kitu, hapana.
Mimi nataka maandalizi tu ya chakula, na especially nakizungumzia chakula kama hiki, wali.
Wali hapo unahitaji tu mchele. Inategemea sasa unapika vikombe vingapi vya mchele.
Sawa.
Kwa hiyo hapo
Na mimi nataka preparation za the rice until rice inakamilika. Yes.
okay.
The way, yes.
Haya, tuseme kama unapikia watu wachache kama watatu, wanne hivi, unatumia kama vikombe viwili.
Yes.
Vikombe viwili unatia kwenye kama kiungo, ungo, sorry.
Ungo, not kiungo.
Sorry. Kwenye ungo unaichekecha, unatoa uchafu ule, unatia kwenye container, unaosha.
Yes.
Hapo hapo kabla hujafanya hivyo, unaweka vikombe vitatu vya maji kwenye sufuria.
Vya maji.
Hapo unaacha ichemke, unatia kidogo mafuta na chumvi. Kidogo tu, usiweke sana. Na kama una nazi, haina haja kutumia maji ya kawaida.
Agalasi, tuendelee.
Unatumia unakamua hiyo tu ya nazi, unatia vikombe vyako, basi unaacha ichemke. Kama unatumia nazi usiweke mafuta kwa sababu nazi tayari ina mafuta.
Ina mafuta.
Kisha osha mchele nyumbani.
Nyumbani wapi hapa?
Nyumbani Bunju.
Mimi I mean the district, mkoa.
Tanga.
Tanga. That wise ndio maana umezungumzia kitu. Tuendelee.
Ukishamaliza kuosha mchele, unatia kwenye sufuria hiyo.
Yes.
Unaikoroga koroga kidogo ili ipate na hiyo maji uchanganye kidogo. Sawa.
Watu wa Tanga mtakuja ku comment hapo chini anachokizungumza ni sahihi kweli?
Baada hapo unaifunika, unaacha kidogo ikae, alafu unapunguza moto kidogo tu, sio mpaka mwisho, kidogo tu ili wali usiungue.
Sawa.
Unakaa kama dakika 15, unaangalia, unakuja tena kuangalia kwamba mchele, unaangalia vipi mchele unaendeleaje.
Dakika 15.
Ukiona bado kuna maji kidogo, unaongeza tu kidogo nini moto. Ili iende kwa haraka.
Sawa.
Unakaa tena dakika 10 hivi, unaangalia hapo sasa ndo mchele sasa hivi ndo unaanza kuiva kwa kama wali.
Sana.
Unapunguza moto kabisa mpaka mwisho. Unakoroga.
Wali, si wali, mchele na nichanganye kidogo. Unakoroga, unaigeuza ya chini iwe juu, ya juu iwe chini. Unafunika tena.
Ndio.
Unaendelea. Unakaa kama dakika 10 zingine, na hisi hapo ndo itakuwa hapo tayari, basi.
Ulishawahi kuunguza chakula?
Ndio.
Chakula gani ushawahi?
Wali hivyo hivyo.
Wali.
Kwa sababu nilikuwa sijui. Mama ndo alikuwa ananifundisha, ndo ilikuwa mara yangu ya kwanza. Nimeunguza, ndo hivyo nimejifunza. Sasa hivi najua vizuri tu.
Sasa hivi unajua. Niambie sasa, unaweza kupika chakula cha watu wa idadi ya ngapi? Watu wangapi?
Hapo sasa. Maana kwenye shule sijawahi kupika na nawaachia wadada zangu wapike.
Ila watu wanaanzia, unaweza wakaanza wangapi?
Like
How many peoples? Maybe at least 10 peoples, 10 peoples you can cook for them.
10, 10 people. Yes. Yes. 10 people I can cook for them. If there are more than probably 20.
20. You can cook for them.
Yes. Yes. Rice. Just rice. Yes, I can cook for them. But ugali, that's another story.
Why?
Ugali, you need to know, you need to be very skillful. Kwa sababu ugali unatakiwa ujue kwamba hapa unga imeshachemka, imeshakuwa, imeshaiva, ndo unaongeza unga, unakoroga.
Yes.
Alafu sasa, yes.
Rice. Why rice? And there are some people, they just say that when you eat ugali, you'll be strong.
Yes, it's true. You'll be strong, but oh, yes, I agree with them.
So you agree with them?
Very, yes.
You agree with them?
But you said which one is my favorite?
If some,
My favorite is rice. I like rice more than ugali.
Why?
But ugali gives you more power than rice.
Yes.
Yes. Because ugali has more nutrients than rice.
Yes.
Yes, that's why.
So how many times do you think per day you can eat rice? How many times?
Once.
Even once?
Just once.
For triple?
No, no, no. Once a day is enough. That's too much.
Eh?
That's too much.
For the triple? Me, I can eat ugali for triple.
Three times a day.
Yeah, 3 times a day. Morning I can eat rice, and then when I come to the afternoon, I can eat, and then to the night I can eat again.
Because usually what I do is I eat once a day or twice a day. I don't eat breakfast.
Pardon?
I don't eat breakfast. Sinywi chai, sinywi chai kabisa.
Breakfast.
Na kula tu chakula cha mchana na cha jioni. Na cha jioni yenyewe nakula kidogo, labda supu tu basi. Kwa sababu kazi yetu ukila sana, yani utakuwa mzito, lakini pia unatakiwa ule chakula ambayo inakuletea nguvu, sio tu unakula tu chakula ili mradi tu ule chakula ushibe, hapana.
Yeah. At how many times do you use to eat fruits?
3 times.
3 times.
Yes. Morning, lunch, dinner.
Why? Why 3 times?
Fruits give you nutrients. Bananas are good for you. They give you vitamin D.
Yes.
Oranges, machungwa, vitamin C. Avocado is good for building muscles, kujenga msuli na kujenga mwili. Na pia nini, watermelon is good for your teeth and can make you, inakujaza utumbo ushibe kwa haraka.
Watermelon. Yes. Oh. Now I can.
Kwa hiyo there's more fruit that you can eat that give you a lot of nutrients, lakini inategemea tu wewe mwenyewe diet yako imekaaje ili utimize malengo yako. Kama unataka ukate uzito, basi ule nini, ule parachichi
Nikitaka kukata?
uzito, ule parachichi.
The hate nakatwa na parachichi.
Ndio. Parachichi nimekuambia ni kujenga msuli na kukata mafuta pia.
Yes.
Ule turmeric kama unaijua, manjano.
What is true? Manjano. Oh.
Hiyo sasa tunatengeneza smoothie. Unachukua parachichi, unachukua tangawizi, unachukua nini hiyo manjano hiyo, unatumia na labda kuiongeza ladha, unaweka labda na apple, unakula, unakunywa hiyo smoothie, unashangaa unakata wese.
Thank you, my friend.
No problem, thank you.
Okay.